Hallelujah.
Haleluya.
This is part two
Hii ni sehemu ya pili ya ujumbe ya somo la leo.
of the lesson, God People, Good People, Infulueced by Negative Things.
Good people, watu wema wanavyoshawishiwa na mambo mabaya.
Good people and influenced by negative things.
Watu wema wanashawishiwa na mambo mabaya.
And early we were telling you about the warning signs of negative influence and giving you some examples.
Tulikuwa tunatoa mifano mwanzoni, dalili ya kwamba mtu anashawishiwa na mambo mabaya, kutenda dhambi, kumwacha Mungu.
Like the eunuch said, how would I know unless some man show me?
Kama yule askari aliuliza, nitajuaje kama mtu hajanielekeza?
The man that wanted his son healed, and the Lord, he said, do you believe? Do you believe that can be? He said, Lord, help my unbelief.
Alikuwa anahitaji mtoto wake aponywe. Akasema, Mungu nisaidie kutokuamini kwangu.
We want to help your unbelief.
Tunataka kusaidia pale ambapo hauamini.
We want you to believe God for everything.
Tunataka umwamini Mungu kwa kila jambo.
But he said, Thomas, because you see and because you feel, hallelujah, the nail prints in my hand, and you put your hand in my side and you feel where they had stabbed me. And he said, blessed are those that believe and have not seen.
Thomas aliambiwa, Tomaso, kwa sababu mpaka umegusa sehemu zangu nilizochoma misumari, umebarikiwa wale ambao wanaamini na wakuona.
And on the day of Pentecost, Acts 2:37,
Tukienda Matendo ya Mitume 2:35, ile siku ya Pentekoste,
they asked after Peter had witnessed to them, and they said, what should we do?
baada ya Peter kuwashuhudia, walimuuliza, je, tufanye nini tuokolewe?
The man of God, Peter, the apostle Peter, he had an answer.
Mfuasi wa Kristo Petro alikuwa anajibu, na hili ni jibu la kila mwanadamu: kutubu
And it's an answer for every man. To repent and be baptized, every one of you,
na kubatizwa kila mmoja
in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins.
kwa jina lake Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi,
And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
na watapokea Roho Mtakatifu.
That's God's promise to you and your children,
Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako na uzao wako
and as many as the Lord God will call for our own.
na wale ambao Mungu atakuwa amewaita.
He said, why did I say that?
Unasema kwa nini nasema hivyo?
Because we're going to give you some examples of what you can do
Hii ni baadhi ya mifano ya nini unaweza kufanya, mambo unaweza kufanya ili kukwepa kuwashawishiwa na mambo mabaya, na mambo mabaya yanasababisha yakakutokea.
to resist negative influence.
Yaani mabaya, mazoea mabaya.
Amen. But so, starting with salvation, you receiving the Spirit of Christ,
Amina. Tukianza na wokovu, kupokea Roho wa Kristo,
to be able to put this flesh under subjection,
kutiisha mwili huu ukatiishwa,
to be able to walk in the Spirit and be a child of God,
ukatembea katika Roho ukawa mwana wa Mungu,
where you have fellowship with God, your Lord and Savior,
ambaye una ushirika na Mungu ambaye ni Mwokozi wako.
where God will be your protector, God will put a hedge around, God will bless you. You will have power to resist the devil,
Mungu atakupa nguvu ya kupambana na shetani na yule mwovu shetani, akikujaza na Roho yake Mtakatifu.
having the Spirit of Christ, Christ in you.
Yesu ndani yako.
Hallelujah. A hope of glory.
Haleluya. Tumaini la utukufu.
Our hope is in Christ.
Tumaini letu liko kwa Kristo.
Amen.
Amina.
So, starting with that, and then to study and to put God's word in your heart, your mind, and your soul.
Tukianza na hilo, kuweka neno la Mungu ndani ya roho yako.
Amen.
Amina.
Turn your Bibles to 119 Psalms,
Ukienda Zaburi, hebu tuende Zaburi 119 mstari wa 11.
the 11th verse, and 119 Psalm, 11th verse, it says, thank you, Jesus. Thank you, Lord. It says, thy word have I hid in mine heart,
Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
that I might not sin against thee. Amen.
Amina.
Putting that word of God in your heart
Weka neno la Mungu moyoni mwako, lijaze,
to remind you of what not only his righteousness is, but what sin is.
kukukumbusha tu haki yake ni nini na dhambi ni nini.
What is pleasing in God's sight.
Ni nini ambacho kinapendeza, kile kilicho kitakatifu katika macho ya Mungu.
What is holy in God's sight. Amen. So when people come up and they say things and do things, if it do not match up with the word of God, to hallelujah, to reject it.
Amina.
Yaani kile ambacho watu wanakuambia kama haifanani na neno la Mungu, unaweza kulikataa kwa sababu utakuwa umejaa neno la Mungu ndani yako.
To resist the devil, to resist the sayings and resist the enemy, the speech of the enemy
Kukataa matamshi ya adui
that's trying to get into your spirit,
anayejaribu kuingia rohoni mwako,
that's trying to destroy your soul.
anajaribu kuharibu nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, hallelujah. And James 4, the fourth chapter,
Tunaenda Yakobo sura ya 4,
the 7th verse,
sura ya mstari wa 7,
verse 7 through 10. James.
7 mpaka 10.
And I'm going to read it. Hallelujah.
One second. James 4, 7 mpaka 10. Hallelujah. Thank you.
I said James 4. I'm sorry, James.
James 4.
Yes, James 4. Yes. James 4, thank you, Lord. Verses 7 through, it says, this is what we do to help us to against negative influence and things that negative influence, things that are negative and negative influence.
Mstari wa 7. Hiki ndio tunacho, haya ndio tunayoyafanya ili kupambana na mambo ambayo ni mabaya yanayotushawishi.
To fight against it, to combat it. The Word of God says,
Neno la Mungu linasema
James 4 and 7,
Yakobo 4:7,
submit yourselves therefore to God.
basi mtiini Mungu,
Resist the devil and he will flee from you.
mpingeni shetani naye atawakimbia.
Submit yourself to God. Give yourself to God.
Yaani wewe jitoe kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the devil going to run. He don't want nothing to do with God. He don't want nothing to do with anything that's righteous, anything that's holy, anything that is pure.
Ujue shetani hapendi chochote kile kinachohusiana na Mungu, chochote kile cha neno la Mungu na kile ambacho ni kisafi mtakatifu.
Number 8, draw nigh to God.
Namba 8,
Get close to God.
karibieni Mungu, mkaribie Mungu
Get close to God. Draw nigh to God and he will draw nigh to you.
naye atawakaribia ninyi.
If you go to God, you get close to God, the more you read his word, the more you walk in his word, you're going to have a closer walk with the Lord, and he's going to have a closer walk with you.
Jinsi unavyomkaribia Mungu atazidi kuwa anatembea karibu na wewe.
Cleanse your hands, ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded.
Yaani itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
There are people that are, James said, are like the wave of the sea.
Kuna watu ambao ni sawasawa na mawimbi ya baharini.
Wherever the waves or wherever the ocean take them, that's where they go.
Yaani mawimbi yanapowapeleka ndio wao wanapoenda.
They're not stable.
Yaani hawajatulia, hawana uthabiti.
And most important, James said that a double-minded man is unstable in all his ways.
Na mtumishi wa Mungu amesema mtu ambaye ana nduma, yani akili yake haijatulia, huko ndumila kuwili, hana uthabiti, hajatulia.
God don't want you wishy-washy.
Mungu hataki uyumbe yumbe.
God wants you to make your calling and election sure.
Mungu anataka wito wako uwe ni wa uhakika,
And in doing so, you will never fall.
na katika kufanya hivyo hutaanguka.
You got to be sure.
Inabidi uwe na uhakika,
Hallelujah. You got to have your mind made up.
inabidi akili yako iwe yani umeamua.
Your heart fixed. Hallelujah. You have to be sure. You can't be double-minded.
Huwezi kuwa ndumila kuwili,
You can't do nothing being wishy-washy.
huwezi kufika mbali ukiwa ndumila kuwili unahangaika huku na huku.
Remember I said earlier that Jesus said, choose this day whom you're going to serve. You can't serve two masters.
Kumbuka neno la Mungu limesema, chagua leo ni nani utakayemtumikia. Huwezi kutumikia watu wawili, utamchukia mmoja, utampenda mwingine.
You're going to love one and hate the other. Let your yes be yes and your no be no.
Ndio yako iwe ndio na hapana iwe hapana.
Amen. Number 9.
Amina. Namba 9.
Hallelujah. Be afflicted. Be afflicted and mourn.
I think I did not finish reading 8.
And okay.
Enyi wenye dhambi, na malizia kusoma namba 8, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Oh, go ahead.
Mm-hmm.
Namba 9.
Be afflicted and mourn and weep.
Huzuni.
Let your laughter be turned into mourning and your joy be turned into heaviness. I'm going to read number 10. Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up. You know, the Bible says there are things around us,
Namba 9 na 10, kuna vitu vilivyotuzunguka,
tragedies in the world, people dying every day from diseases.
yaani majanga mbalimbali duniani. Watu wanakufa kwa magonjwa mbalimbali.
But we got time to laugh at comedy and look at things that are pleasing to the flesh and We try to overlook those things as long as it's not me.
Yaani kuna muda wa kuangalia vichekesho na kujifurahisha, mradi haituhusu sisi binafsi.
But we should pray for every man.
Tunatakiwa kuomba kwa ajili ya kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
We should try to save any and everybody that's in need of the Holy Spirit of God.
Tunatakiwa kuokoa yoyote yule ambaye anamhitaji Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Be afflicted, mourn, weep. Jesus bore our infirmities, our sickness.
Yesu alibeba yale machungu yetu na mizigo yetu.
And as a child and saint of God, we have loved ones, we have friends, there are strangers, there are people that are in need of prayer, in need of deliverance. And we when one is sick, all are sick. When one is sad, all are sad. When one rejoices, all rejoice.
Yaani kama watu tuliombeba Kristo, tuliookoka, kuna watu wametuzunguka hawajaokoka, wanateseka, wanapotea. Lazima tuwe na mzigo nao.
When Jesus heard that Lazarus was dead, Jesus wept.
Yesu aliposikia kwamba Lazaro amefariki,
Hallelujah. Hallelujah.
yani alihuzunika.
He wept.
Alilia kwa huzuni.
He was a good man.
Alikuwa mtu mwema Lazaro.
Lazarus. He wasn't a prophet.
Hakuwa nabii,
He wasn't a priest.
hakuwa mchungaji, kuhani.
But he was a man that Jesus loved, and Jesus loved everyone. He loves everybody to the point that he went to the garden of Gethsemane and prayed for, hallelujah, mankind.
Getsemani. Yaani Yesu alimpenda watu wote kiasi kwamba alienda Getsemani akaomba kwa ajili ya watu wote mpaka akatoka machozi ya damu, jasho la damu.
He prayed for the saints, his chosen.
Aliombea watu wale ambao Mungu amewapatia.
He prayed so hard the sweat fell down like blood.
Aliomba mpaka akatoka jasho la damu na akafa msalabani.
Hallelujah. And his disciples, they were sleeping.
Naona watumishi wake, wafanyakazi, wafuasi wake walikuwa wamelala, wamechoka.
If you don't have anybody that will pray with you, you go ahead and pray. Why? Because God honors the prayers of the righteous.
Kama huna mtu ambaye yuko tayari kusimama na wewe katika kuomba, wewe simama mwenyewe omba.
When family members and loved ones don't want to pray, you pray.
Kama watu wa familia yako au watu ambao wanapaswa kusali na wewe hawana mzigo wa kusali na wewe, wewe omba.
God will honor your prayer.
Mungu ataheshimu maombi yako.
Amen. Number 10, humble yourself in the sight of God and he will lift you up.
Namba 10.
Humble. God deal with humility. We got to be humble
Mungu anapenda unyenyekevu. Tunaambiwa hapa tujidhilini mbele za Bwana.
to avoid negative things, to avoid, hallelujah, situations of negative influence. You have to be humble.
Kukwepa kushawishika na mambo mabaya, ukajikuta umeingia kwenye mambo, kwenye kule kubaya, nyenyekea kwa Mungu.
To sum it up, God resists the proud, but give grace unto the humble. Humble yourself in the sight of God and he'll lift you up.
Yaani kwa kumalizia tu kwa kifupi, jinyenyekeze mbele za Mungu naye atakuinua kwa wakati wake. Wengine hata kuinuliwa hatuna haja ya kuinuliwa.
He resists the proud. He don't want nothing to do with a proud person.
Anapambana na wale wanaojikweza,
But if you have humility, if you're humble, if you're good, you're wholesome, God can deal with you.
jikweza. Mungu ataweza kusaidia kama una unyenyekevu, atakusaidia, utabadilika.
He wants to exalt you.
Anataka kukuinua.
You lift it up with pride, he's going to cut you down.
Iwapo umejiinua na kiburi, atakukaa kuangusha.
Why? Because Lucifer, which is Satan, he was lifted up with pride that he wanted to sit on God's throne, and God cast him down.
Kwa sababu Ibilisi alijiinua akatupwa chini.
There's an answer in the Word of God.
Kuna jibu katika neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So here in the Word of God, we just read that in reference to. But I want to also show you another scripture that will help you against negative influence.
Anataka kuonesha mstari mwingine ambao utakusaidia kukwepa kushawishika na mambo mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's Hebrews. No, let's go to Jude 1 and 9.
Iko tutaenda kitabu cha Juda
Jude 1 and 9.
1 mstari wa 8.
I'm going to read it. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It says, yet Michael, I'm going to read the one before that. No, I'm going to read that. Yet Michael, the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moses, thus not bring railing against him, railing accusation, but said, the Lord rebuke thee. Amen.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na kukemee.
Okay, I'm going to read number 10 too.
Namba 10 inasema
But these speak evil of those things which they know not, but what they know naturally as brute beasts, and those things they corrupt themselves. It's people going to make accusations.
kuna watu watajaribu kuleta mashtaka,
They're going to say things that aren't true.
watasema mambo ambayo ni ya uongo,
They're going to accuse you of things that God has forgiven you for.
watakushtaki mambo ambayo Mungu amekusha kusamehe.
You have repented of your sins.
Umetubu dhambi zako,
You've been baptized in the name of Jesus for the remission of your sins and taking away of your sins.
umebatizwa kwa jina la Yesu kwa kuondolewa na dhambi,
You received the Holy Spirit of God.
umepokea Roho wa Mungu.
But people are still trying to hold your sins that you committed years ago over your head.
Lakini ukuta watu wanakukumbusha dhambi ulizozifanya hapo awali, wanakurudishia, wanakuwekea kichwani mwako.
You don't have to give an account to them.
Yaani huna haja kuwajibu.
You gave your account to God.
Ulishazungumza na Mungu
And God cast them into a sea of forgetfulness.
na Mungu aliyatupa kwenye bahari ya usahaulifu, akasema hata yakumbuka tena.
And he said, I'll remember them no more. Hallelujah.
Haleluya.
But what I do have for them as a child of God
Kile ambacho anacho kama mtoto wa Mungu
is a testimony. You have a testimony to tell them how God brought you out of your sin, saved you from your sin.
unacho ni shuhuda, ni shuhuda tu jinsi Mungu alivyokutoa,
And that you should repent
na kwamba inabidi watubu na wao na wasiseme mabaya juu yako.
and not speak evil of my good. Because God said, if someone speaks, let no man despise your youth.
Neno la Mungu limesema mtu asidharau ujana wako.
Jesus said, let no man speak evil of your good.
Yesu alisema mtu asiseme mabaya kuhusu mema yako.
Jesus said, hallelujah,
Yesu alisema, haleluya,
if someone come against you falsely, rebuke them sharply.
mtu akija kwako kinyume, mkemee kwa ukali.
Rebuke them sharply, and if they ask forgiveness, forgive them.
Mkemee kwa ukali, na wakiomba msamaha wasamehe.
But a lot of people that falsely accuse you, remember the devil is an accuser of the saints.
Kumbuka shetani ndiye mshtaki wa watakatifu.
And people that will falsely accuse you of things, they are so lifted up in pride, they will not repent.
Watu ambao wamekusema vitu vibaya wameinuka na kiburi, hawatakaa, usisubiri kuombe msamaha.
They will not say, I'm sorry.
Hawataomba msamaha wengi wao.
They try, if they do try, they will try to replace it with good deeds.
Wakijaribu wataona na kutendea tu mema, wanakuzunguka na kutendea mema mengi tu bila sababu.
I'll make you a pie. I'll give you a dress.
Atakupikia kitu kizuri, atakupa nguo labda zawadi,
Is everything all right? You look so good today.
anakusifia, maneno mema,
A kind word. But they won't repent for what they falsely accuse you of.
lakini hawatatubu kwa jinsi walivyokushtaki ya uongo.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
All unrighteousness is sin.
Yaani chochote kile ambacho sio haki ni dhambi.
They won't humble themselves to say, I'm sorry.
Hawezi kunyenyekea na kusema wamekosea.
The Lord, Word of God said, if we confess our faults one to another,
Neno la Mungu linasema tunatubu moja baada ya moja, tunaombeana toba.
forgive one another, forgive one another, confess your faults one another, huh? And God will confess, God will forgive you. If you confess your sins, God will forgive you of your sins.
Yaani ukitubu dhambi zako Mungu atakusamehe.
The Bible said, confess your faults one to another and pray one for another.
Biblia inasema tuombeane na tukiri dhambi wenyewe kwa wenyewe kama umemkosea mtu.
The effectual fervent prayers of the righteous avail much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So we're going to continue on and we're going to conclude our lesson.
Tutamalizia somo letu
Let us go to, hallelujah, let us go to Hebrews 11 and 24. But before I go there, I want to saw another point I want to bring out in this Jude 1 and 9.
Waebrania.
Katika pointi nyingine katika kitabu cha Yuda,
Michael the archangel was contending with the devil. There was a contention,
kulikuwa kuna upambanishi kati ya malaika Michael, kutokubaliana,
a disagreement, an argument.
ubishi.
Okay? And we're going to have that with people that are opposed to Christian or Christianity or even the Word of God.
Hapa tunaona jinsi ya kupambana na watu ambao wanakuja dhidi yako kama Mkristo.
About the body of Moses.
Hapo alibishania mwili wa Musa.
And he made the Bible here say he made a railing accusation against Moses.
Yaani hapa inaonekana kwamba shetani alileta ushindani na kuhojiana na ubishi kuhusu Musa.
He wanted the body of Moses.
Yaani shetani alitaka mwili wa Musa, sio kazi gani Mungu alikuwa.
His accusation is that he sinned against God.
Kulikuwa kuna mashtaka alikuwa anamletea.
And the angel, the archangel said, but it said the Lord rebuked thee. And then the man of God in the next verse is saying that people speaking evil of those things which they know not of.
Yaani hapa tunaambia watu wanaoongea mabaya, mambo ambayo hawaelewi vizuri undani wake.
And what the devil didn't know or didn't really want to, he knew that, yes, Moses did not do what God told him to do, where he did not cross into the land of milk and honey as a punishment.
Yeah, there are some things that he didn't right. Yaani ndio tunajua kuna Musa pale mwishoni kuna vitu alikosea kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo hakuingia nchi ya ahadi. Sasa shetani alikuwa anadai ile mwili wake.
But Moses was, God say, I speak to face to face.
Musa ni yani mmoja wapo watu wachache sana katika neno la Mungu tunaambiwa aliongea na Mungu uso kwa uso.
God loved Moses. God buried Moses
Mungu alimpenda Musa. Mungu alimzika Musa yeye mwenyewe alipokufa.
when he died. No one knows where Moses was buried but God.
Hakuna anayejua kaburi lake liko wapi isipokuwa Mungu mwenyewe.
Moses met with God on the Mount of Transfiguration with Asaka.
Mungu alikutana na Yesu kwenye ule mlima ambao waliona Musa mmojawapo, yani Yesu na watu wake, kuhusu kuzikwa kwake.
Hallelujah. Concerning his crucifixion, the Bible says.
Biblia inasema haleluya.
Hallelujah. So these are the things that the devil accuses. He making accusations about Moses to get him based on what he considered sin.
Ndiyo, kuna mashtaka hapa shetani alikuwa anajaribu kuyaleta kutokana na dhambi za Musa.
But Moses is in God's favor as being a saint
Lakini Musa kutokana na yale aliyomtumikia Mungu alikuwa tayari ana kibali mbele za Mungu
and still in the service of the Lord.
na bado alikuwa katika kumtumikia Mungu.
Because like I said, on the Mount of Transfiguration in the New Testament,
Kwa mfano katika Agano Jipya,
they were all dressed in white on the Mount of Transfiguration, and it was Moses and Elias that was speaking to him, the Bible, I believe, said concerning his crucifixion.
tunaambiwa kabisa katika Agano Jipya tunaona Musa alitokea katika mlima ule, waliona maono watumishi wa
That's New Testament. Hallelujah. What the devil got to do with that?
Shetani. Anahusiana na nini na hayo?
What concerns do he have to do with that? God protected Moses.
Yaani Mungu mwenyewe alimlinda na kumhifadhi Musa.
When his sister and Aaron railed up against him about marrying a black woman, God said, meet me in the tent of the tabernacle. I want to talk to you, both of y'all.
Yaani Mungu wakati Miriam na Aruni walipomsema vibaya Musa kwa kumuoa mwanamke ambaye ana rangi nyeusi, sura yake rangi ya uso ya ngozi,
He said, who are you to tell him who he should marry? He put leprosy on his sister
unakuta dada yake Musa alipata ukoma
for her railing accusations. I'm proving a word here.
kwa ajili ya kumsemea vibaya mtumishi wa Mungu Musa.
God, Moses always been in good favor with the Lord.
Yaani Musa siku zote amekuwa na kibali mbele za Mungu.
God chose him, pulled him from the water.
Mungu alimchagua,
That's his name.
ndiyo jina lake, kwamba alitolewa kwenye maji.
To be pulled from the water. Take me to the water to be baptized in the name of Jesus.
Tunaambiwa twende kwenye maji tukabatizwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There's some good things. Jesus himself came up upright, came straight way out the water, and the Holy Ghost descended upon him as a dove.
Kuna mambo mazuri sana katika ubatizo. Yesu mwenyewe alibatizwa na akainuka kutoka kwenye maji.
God the Father said, this is my beloved Son in whom I'm well pleased.
Yesu akasema, huyu ni mwanangu ambaye anipendezaye.
When they all crossed the Red Sea, they were all baptized under the cloud. Hallelujah.
Wote walipovuka ile bahari, wana wa Israeli, Biblia inasema wote walibatizwa katika yale maji
That's what the Bible says. Being baptized, 6th chapter of Romans, being baptized in Jesus' name.
katika kiroho.
Hallelujah.
Being buried with him in baptism and rising and walking in the newness of life. Hallelujah.
Yaani walipozikwa wakatoka katika upya wa Kristo.
And the apostle saying baptism now saves.
Na kuna mtumishi mwingine wa Mungu anasema ubatizo saa hizi unaokoa.
But there are people that make railing accusations that baptism is a waste of time. It's not needed.
Unakuta kuna watu wanasema hakuna haja ya ubatizo, hauhitajiki.
But Jesus said it's needed because he said, unless a man is born again of the water and of the Spirit, he cannot enter. He cannot see the kingdom of God.
Lakini Yesu anasema bila hivyo hakuna atakayemuona Mungu.
I believe Jesus.
Neno la Mungu. Namwamini neno la Mungu linaposema.
I believe God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's get back on the lesson, but that had to be said.
Turudi kwenye somo. Ilibidi niseme hicho kipengele.
The Holy Spirit, the Holy Ghost direct me to say that.
Roho Mtakatifu amenikumbusha kusema hilo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's go over to, hallelujah, Hebrews 11.
Tutaenda Waebrania 11.
Hebrews 11. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
And verse 24.
Mstari wa 24.
Verse 24 and through 26.
24 mpaka 26.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Master.
Haleluya.
Thank you, saints, for your patience.
Asanteni kwa uvumilivu wenu.
All right, verse 24.
Mstari wa 24 inasema,
And it says, by faith Moses, when he came to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season.
kwa imani Musa alipokuwa na mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi za kitambo.
Number 26, esteeming the reproaches of Christ greater than the riches of the treasures of Egypt, for he had recompense respect unto the recompense of the reward. Here Moses choosing to suffer with his people
Hapa Musa aliamua bora ateseke na watu wa Mungu, watu wao, kwa ajili ya kazi ya Mungu,
and for the work of the ministry and for the treasures of heaven, for a crown of righteousness,
kwa ajili ya zile thawabu atakazozipata baadaye
the pride and the prize of eternal life with Christ our Savior,
na ile tuzo na Yesu Kristo,
than the treasures and the pleasures of Egypt.
kuliko mambo ya Egypt,
The pleasures for a season.
yaani furaha za muda mfupi.
I'd rather have eternal life than pleasures for a season.
Bora niwe na uzima wa milele kuliko furaha za muda mfupi.
Amen.
Amina.
I don't need that which is natural. Give me that which is spiritual.
Hahitaji kile cha mwilini, bora unipe mimi cha rohoni.
Have your treasures, Jesus said, laid up in heaven where no man can steal,
Ukiwa na hazina zako zimewekwa mbinguni, ambacho hakuna atakaye kuibia,
where no man can spoil.
hakuna atakaye kuharibia.
Ephesians, hallelujah, 5, verse 15.
Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka 17.
Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ephesians chapter 5, verse 15, and it says, thank you, Lord.
Asante Yesu.
See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time, because the days are evil. Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. So see that you walk not circumspect, thank you, Lord. Hallelujah. Circumspectly, not as fools, but as wise.
Yes.
Not being a fool, but walking in the wisdom of God.
Tumeambiwa basi angalieni mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
To overcome negative things, to overcome negative influence.
Kushinda mambo mabaya, ushawishi mbaya.
Always seeking the wisdom of God
Siku zote tafuta hekima ya Mungu
through the Psalms, through, hallelujah, the Proverbs, through, hallelujah, Ecclesiastes, the wisdom of God, the knowledge of God, the New Testament in His blood.
kupitia Zaburi, kupitia Mithali, kupitia Mhubiri, hekima ya Mungu, yaani mafahamu ya Mungu, yaani shuhuda wake wa Agano Jipya.
Those 27 books in the New Testament in His blood,
Vitabu 27 katika Agano Jipya kwenye damu yake
what makes you and I a Christian.
ndio Vinavyosababisha mimi na wewe tunakuwa leo wa Kristo.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Number 16, redeeming the time. Occupying until he comes. Redeeming the time.
Kitawala mpaka anakuja.
Like I said earlier, studying to show yourself approved. Studying the Word of God.
Soma ili uwe mtumishi anayekubalika.
Huh?
Soma neno la Mungu, jifunze.
Not just to be a hearer, but a doer of the Word of God.
Sio tu unasikiliza bali mtendaji wa neno la Mungu.
Say, I want to be like Jesus, walk like Jesus, talk like Jesus, be meek and humble like Jesus.
Tembea kama Yesu. Kuwa mnyenyekevu kama Yesu.
Hallelujah. Have compassion for your fellow man and try to save a soul for like Jesus.
Yaani jaribu kuwa na huruma na watu wengine kama ambavyo Yesu alivyokuwa.
Greater works, Jesus said you should do.
Yesu amesema tutafanya kazi kubwa kuliko hizi tulizofanya.
Lay hands on somebody. Pray for somebody in the name of Jesus.
Mwekea mikono mtu mwingine kwa jina la Yesu.
Believe for their healing. Believe them for their healing. Believe them for their deliverance.
Amwamini Mungu kwa ajili ya kuponywa kwao.
If you can't lay hands on, speak life out of your mouth.
Kama huwezi kuwawekea mikono, zungumza uhai katika maisha yao,
Hallelujah. To overcome their negative influence,
ili ile influence mbaya,
their negative things that they're going through that the devil has put on.
yaani kule ambako shetani anajaribu kuwakwepesha.
A woman that in the Bible was bound by Satan. She was a daughter of Zion, bound by Satan 18 years. She had a negative influence.
Yaani miaka mingapi? 18 alikuwa na ushawishi mbaya.
She had a negative thing in her body.
Kulikuwa kuna mateso mwilini mwake.
When the Lord spoke a word out of his mouth, thou woman, thou art loose from thy infirmity. Speak a word of life to somebody.
Zungumza neno la uhai katika jina la Yesu ili mtu aweze kuishi.
Hallelujah, that they may live. Hallelujah. To overcome these negative influences over good people.
Haleluya. Kukwepa haya mambo maovu juu ya watu wema.
Hallelujah.
Haleluya. Mambo mabaya juu ya watu wema.
Hallelujah. Redeeming the time, for the days are evil.
Haleluya.
These are the last days. These are evil days.
Kwa maana zama hizi ni za uovu, hizi ni siku za mwisho.
There's nothing for people out here to take a man, a woman, or a child's life.
Yaani huku hawajali kuua mtu mzima wala mtoto,
But vengeance is mine, saith the Lord.
ila Mungu ndio atakayelipiza, atalipiza katika jina la Yesu.
I will recompense. I will repay. You live by the sword, you die by the sword.
Unayeishi kwa upanga utakufa kwa upanga.
They will not escape justice.
Hawawezi kukwepa hukumu ya Mungu, hawawezi kuepuka hukumu ya Mungu.
They will not escape God's judgment. You go to jail, get life without parole, eat every day, do whatever you want to do, but you got God's judgment seat that you're going to have to go before.
Wanafungwa kila kitu. Hata akifungwa maisha bado hukumu ya Mungu inamngojea asipotubu. If they don't repent and be saved.
Amen.
Wasipotubu na kuokolewa.
Wherefore, be ye not unwise, but be understanding what the will of the Lord is. You have to have an understanding of what the will of the Lord is for, not just for you, but for all of you.
Inabidi uelewe nia na mpango wa Mungu katika maisha yako na kwa wote.
The man of God is encouraging you not to be without understanding.
Yaani mtumishi wa Mungu anakuambia usiwe mtu ambaye hana ufahamu.
The Bible said, get wisdom, get an understanding.
Biblia inasema upate ufahamu.
Amen.
Amina.
For Psalms 14:1.
Zaburi
Hallelujah. A fool says in his heart, there is no God.
14:1, yule ambaye hana hekima anasema eti hakuna Mungu.
Let me read that again. Psalms 14, verse 1. The fool has said in his heart, there is no God.
Zaburi 14:1. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
They are corrupt,
Wameharibu matendo yao
and they have done abominable work.
na kuyafanya machukizo. Chukizo.
Abominable works, there is none that does good.
Hakuna atendaye mema.
There is none that do good, that do abominable works, that say there is no God. Me, myself, and I. I don't believe in, that people say, I don't believe in God.
Yaani kuna watu wanasema hawamwamini Mungu.
God ain't just, I don't believe in God. I don't believe there is a God. I woke up this morning. This is my money. This is what I did.
Nilijiamsha mwenyewe, hii ni pesa yangu, nimejiamsha mwenyewe, nimefika hapa kwa ajili ya juhudi zangu.
And just what? Just like God said to the man that had proclaimed that, Abigail's husband, thy fool, thy soul is required of thee this day.
Yaani mume wa Abigaili aliambiwa hivyo kwamba yeye ni mpumbavu, roho yake inatakiwa.
In the parable, the rich man that built his barn bigger and ate the big feast and said, hey, I got it made. Thy fool, your soul is required of you this night.
Haya, alikuwa kwamba nafsi yako inatakiwa leo.
Then who those things going, who those belongings, who those things that you accumulated, where they going?
Nani atarithi hivyo vitu alivyokusanya? Vinaenda wapi?
Who going to get them?
Nani atavipata? And his soul was probably not going in a good place.
Lay up your treasures not just for yourself, but Not, the Word of God said not to be rich, not just towards yourself, but be rich towards God.
Neno la Mungu linasema tusiwe tu tajiri kwa sisi wenyewe peke yake, bali kwa Mungu pia.
Be rich towards God. And we read the scripture earlier, draw nigh to the Lord and he will draw nigh to you.
Neno la Mungu linasema tumkaribie na tutakaribia.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. So, see that, again, that you walk not circumspectly as fools, but as wise, redeeming the time for the days of evil.
Yes.
And not just being unwise, but understanding what the will of the Lord is. God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
If you have not, hallelujah, been baptized in Jesus' name for the remission of your sins, we're encouraging you, we're imploring you to go and find somewhere where they baptize in Jesus' name for the remission of your sins.
Kama hujabatizwa kwa ondoleo la dhambi, tunakushauri tafuta mchungaji anayebatiza kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
But don't do it out of formality.
Usifate kama utaratibu tu kwa sababu tumekwambia.
Don't do it because I tell you to do it. Do it because you want to be saved.
Hapana. Fanya hiyo kwa sababu unataka kumfuata Kristo kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. For no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lingine tupewalo isipokuwa kwa jina la Yesu.
Jesus said in Mark 16:16,
Yesu amesema kwa Marko 19:16-17, anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
asiamini atahukumiwa.
We can't say it no plainer than that.
Hatuwezi kusema kiwazi zaidi ya hapo.
Amen. And he also said in Mark 16:17, and these are the signs of those that believe.
Na Marko 16:17, na hizi ni dalili za wale wanaoaminia, waamini.
They will speak in tongues and cast out devils.
Watanena kwa lugha na watakemea mapepo.
Hallelujah. Will speak in tongues and cast out demons.
Na kukemea mapepo.
Will speak in tongues and cast out negative influence.
Tunaongea kwa neno, kwa lugha na tunakataa mabaya.
Will speak in tongues and cast out negative things.
Tunaongea kwa lugha na tunakataa mambo mabaya yanayotoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Because after that, Romans 8 and hallelujah, 1 and 8. After that, the Holy Ghost has come upon you.
Warumi 8 mstari wa kwanza. Baada ya hapo Roho Mtakatifu atakapowajia mtapokea nguvu, uweza.
You shall receive power. You shall receive power over the devil. You should be able power to resist the devil, that he will flee.
Mtapokea uweza dhidi ya shetani, za kumkataa shetani.
You will have power, hallelujah, over these negative things, negative influences
Mtakuwa na uwezo dhidi ya haya mambo mabaya yanayojaribu kukuangusha.
to bring you down. Amen. God bless you, saints.
Amina. Mungu awabariki.
Get on the sound doctrine,
Tafuta kwenye wale ambao wanahubiri injili haijachakachuliwa, injili ya Yesu Kristo.
the gospel of Jesus Christ, the apostolic doctrine. They continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship
Katika injili kufuata mitume, yaani mafundisho ya mitume wa Yesu Kristo.
and breaking bread. Acts 2:42.
Haleluya. Matendo ya 2:42.
Having all things in common.
Mambo yote yakiwa ni mamoja.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God bless you, saints.
Mungu awabariki.
Again, good people influenced by negative things.
Watu wema wakishawishiwa na mambo mabaya,
And we pray that God richly bless you.
tunaomba Mungu akubariki.
Continue to look up those scriptures in which we've given you
Endelea mistari tuliyokuwa tumeitoa
and studying those scriptures.
na kuisoma.
And may God be with you until we meet again.
Mungu awe naye mpaka tutakapokutana tena.
Peace be unto you.
Mungu awabariki.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Rehema za Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi sote na hata milele.
In Jesus' name we pray. Amen. Go in peace.
Amina. Mwende kwa amani.
Hallelujah.